Kunyenyekea. Mathayo Mtakatifu 18 kuanzia pale 1 hadi 5. Biblia inasema, saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kukua kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu, neno limesema ya kwamba walimuuliza ya kwamba ni nani mkuu katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ya kwamba ni tofauti na jinsi ambavyo watu tunajua. Wengine wanaweza sema ya kwamba ni mtu ambaye ako na mali, mwingine atasema ni mtu ambaye anajua kuhubiri, mwingine atasema aliye mkuu ni mtu aliye na kanisa kubwa. Hapana. Yesu akasema mtu yoyote ambaye atajinyenyekesha kama mtoto mdogo, huyo ndiye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na neno limetuambia walipomuuliza, Yesu hakutaka kuwahukumu, bali alitaka ya kwamba atoe mfano wa mtoto ili kila mmoja mwenyewe ajihukumu kwa moyo wake. Kwa hivyo Yesu akawaambia, ikiwa ya kwamba utajinyenyekesha kama mtoto mdogo, then ufalme wa mbinguni utakuwa mkuu pale. Kwa hivyo swali ni je, wewe ambaye unanitazama, ya kwamba umewahi mahali ya kwamba unakuwa proud, ya kwamba unataka ujionyeshe ni wewe uko pale, ukiona labda watu wazima hutaki kwa, unajua kunyenyekea iko katika njia tofauti. Na wakati ambapo unanyenyekea, unapokea zile vitu ambazo hungepokea, unajua yale maneno ambayo hungeyajua, na ukinyenyekea Mungu anakuinua kwa viwango vikubwa. Kwa hivyo ni vyema tuweze kukuwa na unyenyekevu, tuweze kunyenyekea, kuwa watu wa kunyenyekea. Kiburi, tuache kiburi. Watu wengi siku hizi wako na kiburi. Watu wengi tuseme, we uko pale kazini, hutaki kunyenyekea kwa yule mtu ambaye ni mkubwa wako. Kwa hivyo tuweze kunyenyekea ili Mungu atuinue kwa viwango vingine.